Na karibu ndugu msikilizaji katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya kutoka Erastobe Food Product, jumba la lishe. Natumai una afya njema kabisa. Leo nataka nikuelekeze matunda mazuri kwa mwenye kisukari, angalau anaweza akatumia matunda fulani fulani ikamsaidia na haitampandishia sukari yake kivile, ingawa vingine vinahitaji umakini wakati wa kutumia. Tunda la kwanza ni parachichi, yani avocado. Avocado by nature, kiasili, of course haiwezi kupandisha sukari kwa sababu haina sukari, yani testi yake haina ladha kali. Kwa hiyo unaweza ukaitumia, na tunakushauri unapoitumia basi mbegu usitupe, kausha zile mbegu, pia unatumia kwenye chai yako, inaweza kukusaidia sana. Kwa hivyo tumia na mbegu yake. Tunda la pili ni papai lenye sukari kidogo, na ilisiive sana, angalau liwe bichi bichi kidogo, kwa sababu papai ina fibers nyingi. Of course ukitumia papai aina hii haitakupandishia sukari yako kwa spidi. Tunda lingine ni pamoja na apple ama tufaa kwa Kiswahili tunaita. Tufaa ama apple ni nzuri kwa mwenye sukari, lakini unatumia kwa kiasi kidogo na usimenye, usipendelee kumenya unapotumia apple. Unaweza ukachemsha maji yako yakiwa ya moto, unaweka chumvi, alafu unatumbukiza apple kwa dakika kadhaa kama dakika 5, then ukakatakata ukaendelea kula. Ya, kwa sababu ganda lile linabeba mnato fulani hivi, gundi fulani hivi. Kwa hiyo unaweza ukafanya namna hiyo, lakini usimenye. Na tunda lingine ni pamoja na pears. Pears ni nzuri sana kwa mtu mwenye kisukari. Unaweza ukatumia kwa kiasi kidogo, kwa sababu pia ina contain ama inabeba maji kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo inaweza kumfaa mtu mwenye kisukari. Tunda lingine ni pamoja na embe changa. Embe changa ule kwa kiasi kidogo, inaweza kukusaidia sana kuliko kukaa tu bila kula matunda yote, kwa sababu bila matunda huwezi ukasurvive. Na nchi za wenzetu Ulaya wanakataza kunyima watu matunda, hasa watu wenye kisukari, ila ale portion kidogo, yani ale kwa kiasi kidogo, ila asiache kula matunda kabisa. Matunda mengine pamoja na berries, jamii za berries, strawberries, blueberries zina antioxidant, lakini pia zina uchachu. Kwa hivyo zinaweza kumfaa mtu mwenye kisukari, unatumia kwa kiasi kidogo. Tunda lingine ni pamoja na chenza. Chenza pia ni nzuri sana kwa mtu mwenye kisukari ama machungwa, lakini utumie kwa kiasi kidogo, kwa sababu ina uchachu ambayo inaenda kuleta anuai. Na matunda ya kuyaepuka ni matunda yale yenye sukari nyingi sana kama papai, lakini pia matunda yaliyokaushwa kama jamii za zabibu, unaona si salama sana kwa mtu mwenye kisukari, mfano raisin, unaona. Lakini pia juisi ya matunda yenye sukari nyingi utakiwi kutumia. Na kwa siku ya leo sina la ziada ndugu msikilizaji, nilikuwa nakuelekeza matunda mazuri sana kwa wewe ambaye una ugonjwa wa kisukari. Hii inaweza ikakusaidia sana. Usisahau kusubscribe, kushare na comment ili watu wengine nao waweze kupata elimu hii. Asanteni na tukutane katika video nyingine. Bye bye.